Vipi?
Keta, nimedondosha simu yangu kipindi nakimbizwa na maaskari. Namba yangu inakupigia simu.
Pokea tuone ni nani anaipiga. Pengine kuna msamaria mwema ameiokota.
Mshenzi shetani mkubwa wewe. Nisikilize kwa umakini. Uchafu wako wote tayari nimekwisha upata. Sasa nakwambia hivi, Keta hautompata. Na hili swala ni lazima nitalifikisha kwenye vyombo vya sheria.
Oh, usipaniki Mr. Kisai. Naomba utoke private hapo tuzungumze mimi na wewe.
Ehe, unasemaje?
Namuhitaji huyo Keta.
Nisikilize we mpuzi KP. Huwezi kumpata huyu binti, mshenzi mkubwa wewe. Yaani kumbe wewe ndo master plan wa kila kitu.
Okay. Mimi niko na mzee wako hapa. Kama itakupendeza nipatie huyo Keta, nikupatie baba yako. Au endelea kukaa na huyo Keta nimuue baba yako.
Ah?
Karibu chakula baba.
Oh, asante sana mwanangu. Ujue tangu hizi heka heka sijala chakula kizuri kabisa.
Usijali baba, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante mwanangu. Hata hivyo nimeanza kuona mwangaza.
Eh, baba, mbona umeniteka? Kwani mimi nakosa gani?
Hapana, mimi sikukuteka mzee wangu, bali nilikuokoa.
Umeniokoa?
Ndiyo, nimekuokoa.
Sasa tunaokoana okoanaje jamani na bunduki mgongoni?
Kwa wakati ule ningekueleza kwa maneno matupu usingenielewa. Na ndo maana nikatumia njia ile ya kukuwekea bastola ili nikutoe eneo lile, kwa sababu ilikuwa ni eneo hatari sana.
Umeniokoa kwa nani? Na kwa nini uniokoe? Na wewe ni nani?
Kwanza kabisa mimi ni rafiki mkubwa wa mtoto wako Kisai.
Aha. Kwa hiyo na huyo Kisai yuko wapi?
Kisai kwa sasa ana kesi nzito sana na anatafutwa na polisi. Na ndio maana hata mimi nilikutoa katika eneo lile, kwa sababu na wewe ungekutwa ungekamatwa ili ukawasaidia polisi katika kumtafuta mwanao. So lile eneo lilikuwa na polisi wengi sana.
Ah, afadhali.
Kwa hiyo kuwa na amani mzee wangu, mimi sio mtu mbaya kabisa.
Mimi siwezi kukuamini kirahisi namna hiyo. Baba, baba, ulijuaje kama na njaa? Safi, yaani mpaka hapo nimeshakuamini wewe sio mtu mbaya.
Enjoy.
Mtu utafikiri umetumwa na malaika bwana. Ah.
Oh, chakula kizuri sana mwanangu. Hello. Sawa sawa. Sawa, nakutumia sasa hivi kiongozi. Okay. Hebu nitajie namba ya Ramso chap chap.
0827 13 28 87.
Nimeshakutumia. Umeiona? Okay. Sawa sawa.
Vipi baba?
Niliongea na watu wa TCRA kuhusu kumkamata mumeo Ramso. Hivyo walitaka namba yake ya simu ili wamtraki ili wajue alipo.
Sawa.
Vipi, mbona unahuzunika?
Hapana baba.
Una wasiwasi kwamba mumeo ataenda kutiwa mbaroni?
Hapana.
Bali
Nawaza mbali tu, kama Ramso atakwenda kufungwa, nitamwambia nini mwanangu juu ya baba yake?
usijali, mimi nitaenda kila kitu na mjukuu wangu naamini atatuelewa tu.
Sawa baba.
Usijali kabisa binti yangu.
We baba safi sana. Yaani peponi na kiti chako kimekaa pale safi. Yaani nilikuwa na njaa mpaka nikawa nahisi kizunguzungu na nilienda kule ukweni kwangu kule. Yeah. Yule mke wa Kisaya nalombala nyi akajanipa hata maji ya kunywa.
Sawa, basi endelea kula mzee wangu, wacha mimi nizungumze na simu one time.
Sawa mimi nipo.
Namba yangu inakupigia simu.
Pokea tuone ni nani anaipiga, pengine kuna msamaria mwema ameiokota.
Vipi ndugu yangu? Maana muda ule polisi walituzingua sana, sasa tunaweza tukaonana ili unipeleke sehemu anapoishi Keta?
Mshenzi shetani mkubwa wewe, nisikilize kwa umakini. Uchafu wako wote tayari nimekwisha upata. Sasa nakwambia hivi, Keta hautompata, na hili swala ni lazima nitalifikisha kwenye vyombo vya sheria.
Au usipanic Mr. Kisai. Naomba uende private hapo tuzungumze kitu.
Okay.
Unasemaje?
Namhitaji huyo Keta.
Nisikilize wewe mpuuzi KP. Huwezi kumpata huyu binti mshenzi mkubwa wewe. Yaani kumbe wewe ndo master plan wa kila kitu.
Okay, mimi nipo na mzee wako hapa. Kama itakupendeza nipatie huyo Keta nimwachie babako. Au baki na huyo Keta nimuue babako.
Ehe.
Sema nisaidie.
Nisaidie.
Baba.
Nisaidie.
Sema tena nisaidie.
Nisaidie.
Baba. Baba.
Nani huyo?
Huyu ni mkuu wa polisi ambaye nilikuwa nazungumza ni kwa namna gani anaweza kukusaidia kuondoa kwenye hiyo kesi ya mtoto wako, na ndio maana nikakuomba uzungumze walau asikie sauti yako, huenda akakuonea huruma.
Nani wewe baba safi sana.
Keta. Yaani huwezi amini, KP amemteka baba yangu.
Nilikwambia lakini Kisai.
La, yani unajua mpaka sasa hivi siamini.
Ndio inabidi ujue sasa, binadamu si watu wazuri kabisa.
Nakupa masaa mawili tu. Unipatie huyo binti na mimi nikupatie baba yako. Usiingilie ugomvi ambao haukuhusu.
Kwa nini kinafuata?
Sasa sikiliza mzee wangu. Kwa kuwa kwa sasa ushashiba, basi ingekuwa vema na ingependeza kama tungekwenda nyumbani kwangu ukapate kukoga na kupumzika, huku mimi nikifanya utaratibu wa kuwasiliana na kijana wako Kisai, tuone ni namna gani tunaweza kuisolve na kuimaliza hii kesi.
Sawa, hamna shida. Yeah.
Halo.
Tulitrack simu ya Kisai na tukapata location mahali alipo. Na kwa sasa tumetuma askari wetu wakamkamata eneo alipo.
Oh, asante kwa taarifa kiongozi.
Sawa sawa. Kaa karibu na simu, maana baadaye tutakuhitaji kituoni.
Sawa, nitafanya hivyo.
Vipi?
Simu ya Ramso imeshatrakiwa. Wako wanaenda kumkamata sasa hivi.
Da, apokee simu.
Ulitaka kumwambia nini kwani?
Ngoja kwanza.
Hello, mwenye simu katoka.
Baba.
We nani Kisai?
Ndiyo baba. Uko wapi?
Nilikuwa hapa tu na rafiki yako hapa nikashangaa kaanza kukimbizwa na watu.
Baba, huyo sio rafiki yangu, huyo ni mtu hatari sana. Na kama amekimbizwa na polisi, basi fanya haraka na wewe ondoke eneo hilo baba.
Wewe acha kumsingizia mwenzio wewe. Sasa angekuwa mtu hatari angenunulia chips.
Ah, baba, uko wapi?
Niko hapa hapa.
Ah, hapo ndio wapi baba?
Mimi sipajui bwana. Kwani wewe hujui kama mimi ni mgeni hapa da?
Okay, sikia baba, ondoka eneo hilo haraka sana. Nenda eneo lolote lile alafu angalia kwenye hilo eneo kuna kitu gani. Alafu then utaniambia mimi nitakufuata baba.
Ah, sawa.
Inaonekana KP amekimbizwa na polisi. Na hiyo ndio imekuwa pona pona ya baba.
We.
Ah, alhamdulillah babangu yuko salama sasa. Yaani sijui bila huyu mshenzi kukimbizwa na polisi, sijui ingekuwaje, ingekuwa hatari sana.
Kisai, haupaswi kushukuru kwa sasa. Sasa hivi inabidi ukae hapo na ufikirie imekuwaje polisi wamejua kwamba KP ipo kwenye lile eneo.
Unataka kumaanisha nini Keta?
Namaanisha kwamba hiyo simu yako itakuwa imetrakiwa na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa askari kujua kwamba KP ipo kwenye lile eneo.
We.
Ndio hivyo Kisai, upo kwenye hatari kubwa sana.
Ah. Yaani hata sielewi, yani sijui imekuwaje na mimi nimeingia kwenye huu msala yani. Ah.
Pole sana, ili tujinasue kwenye huu msala itabidi tukimbie huu mji.
Ah, Keta. Sasa tunakimbia. Tunakimbia tunakwenda wapi?
Tutoroke tuende kijijini kwa bibi yangu. Kule itakuwa ni ngumu sana kwa askari kutupata. At least tunaweza tukasurvive huko.
Vipi? Tutakwenda na mtoto wangu au vipi?
Kisai, mtoto nimeshamtanguliza kule muda mrefu sana. Hivyo ukienda utamuona.
Kweli Keta?
Ndiyo, na hakuna chaguo lingine Kisai. Kama tukitoroka hapa, basi tutakuwa tumepata faida mbili. Ya kwanza, tutakuwa tumeepukana na hii kesi, na ya pili, tutaenda kuungana kama familia tena.
Sawa basi Keta, tufanye hivyo. Alo?
Kisai, nipo hapa mtaa wa Amani, kuna kiduka hapa.
Sawa. Nisubiri hapo hapo, ninakufuata sasa hivi. Ah, Keta, namfuata baba mara moja.
Sawa. Kisai, kuwa makini.
Okay, sawa.
Wewe vipi? Mbona unajificha ficha kama mwizi wa nyama jikoni?
Njoo. Njoo basi.
Vipi?
Nisikilize. Tuondoke eneo hili chapu.
Sasa tunaondoka vipi bila yule rafiki yako?
Ah, baba. Nimeshakwambia yule sio mtu mzuri, tuondoke mzee. Ah.
We mtu kaninunulia mpaka chips, alafu unasema sio mtu mzuri.
Mzee, tuondoke bana. Nisikize kwanza mzee. Ile simu iko wapi?
Sasa hii simu inabidi tuitupe tu.
Sasa unatupaje simu?
Ah, mzee, hii simu majanga, tuondoke tu.
Mimi siwezi kukuelewa. Maisha yalivyo magumu hivi afu unatupa simu. Si bora hata ungeiuza ukapata 40,000 ukanipatia mimi kuliko hata kuitupa.
Ah, una unachokijua huwezi kunielewa mzee, tuondoke hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Kisai. Huu ndo yule demu wako mpya alokufanya ukimbie familia yako ni?
Baba, kwa sasa mimi siwezi kukujibu maswali yako. Kinachotakiwa hapa kwa sasa, tufungashe tuondoke. Tunaelekea stendi, sisi tunaenda mkoani. Na wewe tunakwenda kukukatia tiketi ya mkoani, unaondoka.
Jamani, yaani sijavuta hata vizuri upepo wa mjini, mnataka tena kunipeleka kijijini. Wewe.
Baba, hakuna namna. Huko mjini kumeshachafuka. Twende kijijini tukasikilizie. Hali ikishakuwa shwari tutarudi mjini baba.
Ni uongo mtupu. Lakini haina shida. Utafanyaje sasa?
Keta, fanya ujiandae tuondoke.
Wewe Kisai, simama.
Ah, nini tena baba?
Jamani, kwanza nimechoka. Nyie tunatembea tu kwa mguu mpaka sasa hivi hakuna hata bajaji. Naombeni kwanza nikachimbe dawa.
Ah, sawa, nenda mara moja. Ah, huyu mzee vipi naye mbona arudi? Ah.
Tumsubiri kidogo, maybe alikuwa amebanwa sana.
Ah, asa muda wote wanakujua kamba au? Ah.
Tuwe na subra Kisai.
Halo. Huyo mtu mnayemtafuta mimi najua alipo.